Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria mara 27 Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea katika zile nafasi zao, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiweza kushika namba 1 kwenye msimamo wa ligi kuu NBC, wakiweza kuwa wamecheza michezo 8 wakiwa wameweza kufunga magoli 12 na wakiwa na alama 20. Hii inadhihirisha safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi, safu ya ukabaji ya klabu ya Young African iko vyema kabisa kweli kweli, ndio maana umeweza kushuhudia wakiweza kupata matokeo hayo. Pia maboresho kikosi hayo yalifanyika dirisha kubwa la usajili lililopita. Kwa hiyo subiri kuweza kuona dirisha hili dogo la usajili ambalo limeweza kufunguliwa pale unazungumzia Disemba 16 TFF walipoweza kutangaza kuweza kufungua dirisha dogo la usajili, ambapo utaweza kushuhudia nyota kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania wakiweza kujiunga na klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu chini ya matakwa ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Nasbi Nabi, atakapokuwa akiweza kuwahitaji nyota hao, basi atakuwa akiweza kuwaainisha na mwisho wa siku akiweza kushuhudia kama hivi leo ambapo klabu ya Young African unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kufunga makabrasha kati yao na Biashara United. Unafahamu Yanga wapo sasa hivi katika masuala kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, kwa sababu kuna nyota wengine ambao watapaswa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Yanga inapaswa kuweza kuingiza nyota wapi? Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Yanga ipo mbioni na inaelekea kuweza kukamilisha usajili wa bwana mdogo. Hapa nazungumzia fundi kweli kweli DENIS NKANE kutoka klabu ya Biashara United. Unaambiwa kwamba mazungumzo yanafanyika sasa hivi kati ya pande zote mbili, na unaambiwa kwamba amefikia vizuri kabisa kwa ajili ya uhamisho wa fundi huyo. Unaambiwa kwamba huyu pia anakuja kuweza kuchukua mikoba ya mtu pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hapo nazungumzia mtu kama Ditram Nchimbi ambaye yeye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya wachimba dhahabu. Hapo nazungumzia Geita Gold. Kwa hiyo unazungumzia huyu kijana, unaambiwa kwamba Yanga wameacha zaidi ya shilingi kama milioni 20 hivi kwa ajili ya sehemu tu ya uhamisho wa kiungo huyo fundi kabisa kweli kweli ndani ya kikosi hicho. Haya ni matakwa ya kocha, unazungumzia Nasbi Nabi ndo ameweza kumuhitaji kijana huyu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Huku kuna nyota wengine kama watano sita hivi wanapaswa kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Za ndani kabisa zinadai kwamba Paul Boxer, kuna Adeyum Saleh, unazungumzia golikipa Ramazani Kabwili, yeye pia hayupo kabisa kikosini, japokuwa Yanga haijatoa statement kwa nini hayupo kikosini na kuna sababu zipi ambazo zimemfanya, na pia na Ditram Nchimbi pia ni miongoni mwa watu ambao mpaka sasa hivi hawapo. Kwa hiyo usajili wa hapa nazungumzia DENIS NKANE ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Unadhani usajili ulistahili kufanyika ama unadhani usajili kama huu Yanga wanapaswa kuweza kufanya kweli?